Historia ya maisha ya ndugu Honest Eusebi Kavishe OFM Cap. Kuzaliwa na familia. Ndugu Honest Eusebi Kavishe alizaliwa tarehe 4 mwezi wa kwanza 1958 katika kijiji cha Mashati, wilaya ya Rombo, Jimbo Katoliki Moshi. Baba yake mzazi ni Eusebi Kitutu na mama yake ni Lucretia Eusebi. Alibatizwa tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 1958 katika parokia ya Mashati na kupata sakramenti ya kipaimara tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 1971 katika parokia ya Mashati. Anatoka katika familia ya watoto 9 yenye wavulana 5 na wasichana 4. Yeye ni mzaliwa wa kwanza katika familia yao. Elimu. Ndugu Honest Kavishe alisoma shule ya msingi Keni ambapo alihitimu darasa la 7 mwaka 1974. Baada ya hapo alijiunga na shule ya ufundi Uashi Mwanzange iliyopo Tanga kwa miaka miwili. Kutokana na uchache wa wanafunzi wa shule hiyo na maendeleo ya shule hiyo kuwa hafifu, aliamua kujiunga na mafunzo ya unesi katika hospitali ya Juwata iliyokuwa Majengo, Tanga, ambapo alihitimu kwa kupata cheo cha Nursing Dispensary Assistant. Kujiunga na utawa wa ndugu wadogo wa Kapuchini. Ndugu Honest Kavishe aliomba kujiunga na ndugu wa Francisco wa Kapuchini na kuanza malezi ya ukandidati huko Kasita, Jimbo Katoliki Mahenge, mnamo tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 1979 na baadaye upostulanti hapo hapo Kasita tarehe 4 mwezi wa kwanza 1980. Katika barua yake ya maombi ya kujiunga na ndugu wadogo wa Kapuchini, ndugu Honest anasema na nukuu, "Tangu muda mrefu nimetambua kuwa furaha na anasa za dunia haziridhishi moyo wangu. Hivyo nimeamua kuacha mambo yote ya anasa za dunia na kuwa kama msafiri wa dunia hii. Nimeamua kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo na kumtumikia kwa maisha yangu yote." Mwisho wa kunukuu. Alijiunga na malezi ya novisiati tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 1981 huko Kasita Mahenge na kufunga nadhiri za kwanza tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 1982 katika nyumba ya malezi Kasita. Baada ya miaka 6 ya nadhiri za muda, akiongozwa na Roho Mtakatifu, aliomba kujitoa kikamilifu kwa maisha ya utawa, na hivyo aliadhimisha nadhiri za maisha tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 1989. Utume au wajibu. Akiwa mtawa alijiendeleza katika utume wa wagonjwa kama muuguzi, kazi ambayo aliipenda sana na ameifanya si tu kwa muda mrefu katika maisha na utumishi wake katika shirika, bali pia ameifanya kwa furaha, upendo na kwa majitoleo ya pekee. Alitumwa kwenda kusoma nursing katika chuo cha Ndanda, kisha akajiendeleza zaidi katika kiwango cha upgrading nursing. Kwa muda mrefu alifanya kazi katika hospitali ya St. Francis Ifakara kama assistant patron na baadaye kama patron. Kisha mwaka 1999 alitumwa San Damiano Msimbazi kwa ajili ya kuhudumia ndugu wa Kapuchini wagonjwa hadi mwaka 2011. Kutoka San Damiano akatumwa Mlali Rehabilitation Center, Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, ambapo alihudumu mwaka 2011 hadi mwaka 2017. Kutokana na uhitaji wa kuwa na nesi wa kuwahudumia waseminaristi, mwaka 2017 alitumwa katika seminari ya Maua, Jimbo Katoliki Moshi, ambapo alihudumu hadi mwaka jana alipohamishiwa San Damiano Msimbazi kwa ajili ya uangalizi wa karibu wa afya yake. Ugonjwa na mauti. Kwa muda mrefu ndugu Honest Kavishe amekuwa na shida ya kisukari, shida ya moyo, Figo na kupooza, yaani stroke. Amekuwa akipata huduma za hospitali mara kwa mara katika hospitali za Kilema, Huruma na KCMC zilizopo Moshi pamoja na hospitali ya TMJ Mikocheni iliyopo Dar es Salaam. Mara kadhaa alisaidiwa kitabibu kadiri madaktari wake walivyoona hali yake. Wiki tatu zilizopita afya yake ilishuka sana na akalazwa ICU katika hospitali ya TMJ Mikocheni. Siku ya Ijumaa tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2026, Dada Mauti alimtembelea ndugu Honest Kavishe majira ya saa 8 mchana. Ndugu Honest Kavishe amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 68, akiwa ameishi maisha ya kitawa kwa miaka 45. Mungu alitupatia zawadi ya ndugu Honest na Mungu amemchukua. Tunaombea huruma ya Mungu kadiri anavyohitaji. Tunamwombea huruma ya Mungu kadiri anavyohitaji na kumtakia maisha ya umilele yenye furaha huko mbinguni. Shukrani. Sisi ndugu wadogo wa Fransisko wa Kapuchini, provinsia ya Tanzania, tunatoa shukrani kwa Mungu kwa zawadi ya ndugu Honest Kavishe katika shirika letu. Tunatoa shukrani za dhati kwa wote waliojitahidi kuokoa maisha ya ndugu yetu na hasa madaktari na wahudumu wa hospitali za Kilema, Huruma, KCMC na TMJ Mikocheni ambao wamekuwa wakimhudumia kiafya hadi siku zake za mwisho. Tunawashukuru hasa ndugu wa Kapuchini na hasa wa nyumba ya San Damiano ambao kila mara walikuwa makini kusimamia afya yake. Ndugu wa Maua Seminari alipoishi kwa muda mrefu pia. Ndugu wa Mlali Kituo ambako marehemu alifanya kazi miaka kadhaa. Ndugu zake wa familia ya nyumbani, jamaa na marafiki wote waliomsaidia kwa hali na mali na hata mara kadhaa kumtembelea. Tunawashukuru wote waliokuwa karibu nasi kwa sala na hali zote katika kipindi hiki cha msiba, na ninyi nyote mliopo hapa, Mwenyezi Mungu awabariki nyote na kuwakirimia wingi wa rehema zake. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani.